Sana mtazamaji kwa kuzidi kutazama taarifa zetu za upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Na kama unajiunga nasi sasa hivi mtazamaji, ni kwamba tunaingia katika sehemu yetu ya tasnia ya Kiswahili ambapo tunajifunza lugha tu na pia tunaangazia mambo kadha wa kadha ambayo mara nyingi tunakosea katika maisha ya kila siku. Na studioni tunaye mwalimu Laziz Omar amewasili na yuko tayari leo kutufanyia mafunzo tu kidogo kuhusiana na mifanyiko ya kifonolojia. Mifanyiko ya kifonolojia. Hata mimi na maka hapa studioni, sijui ana yepi ya kutueleza, lakini kama anavyofahamu ni kwamba mifanyiko ya kifonolojia ni mabadiliko ya sauti katika neno ili kuleta neno jipya. Karibu sana mwalimu.
Shukran sana Bi Kiremi.
Aha.
Hasa leo nimefurahi zaidi kwa sababu wiki jana tuliangazia swala ambalo kidogo lilikuwa linahusu msamiati ofisini, na leo kidogo tunapiga hatua zaidi kuangazia swala la mifanyiko ya kifonolojia.
Naam.
Na kama ulivyotanguliza awali ni kwamba mifanyiko ni mabadiliko, mabadiliko ya sauti katika neno hili kuleta neno ambalo ni jipya.
Mabadiliko eh? Naam, mfano.
Kwa mfano katika neno mwalimu. Awali mzizi wa neno mwalimu ni alimu, alimu.
Alimu eh? Aha.
Lakini ukiangazia neno hilo hasa tunaporejelea umoja wake, tutaangazia kiambishi cha umoja ambacho ni mu. Kwa hivyo shina alimu itakuwa shina alimu pamoja na kiambishi hicho cha mu itakuwa mu alimu.
Kwa hivyo ni mualimu.
Alimu. Lakini katika tungo za kawaida unasema mwalimu, inamaanisha u kidogo imebadilika na kuchukua mfumo wa wa ambayo ni nusu irabu.
Mwalimu, naam. Kwa hivyo gani sahihi kati ya mwalimu na mualimu katika maandishi na pia katika matamshi?
Wajua naam, katika tungo za mashairi mara nyingi neno mwalimu linafaa zaidi kwa sababu neno hilo lina irabu za kuhesabika.
Irabu ni zile tunasema ni alphabets.
Hapo sasa mualimu. Lakini tukiangazia neno mwalimu ni sahihi hasa tunapozungumza na kuandika insha, kazi ambazo ni za kawaida, kazi za fasihi.
Naam.
Lakini tunapoandika kazi za mashairi mara nyingi tunatumia maneno tangulizi kama mu alimu, mu anafunzi.
Aha.
Kwa hivyo sasa hapo ndipo tunapoangazia swala la mifanyiko ya kifonolojia. Na Bi Kiremi, ni kwamba mifanyiko ya kifonolojia ni nyingi katika lugha ya Kiswahili, lakini tatizo ni kwamba watu wengi hawaelewi ni mifanyiko ipi ambayo ni faafu zaidi. Lakini leo tutaangazia tu mifanyiko minne katika lugha ya Kiswahili.
Labda tueleze kwa lugha ya Kimombo, maanake tumerejelea jina mifanyiko kwa sana, na labda mtazamaji pale nyumbani anamaka anashindwa mifanyiko ni nini?
Naam. Mifanyiko, Bi Kiremi, sina neno faafu katika lugha ya Kiingereza, lakini hilo ndilo neno ambalo linafaa zaidi tunaporejelea masuala ya isimu.
Naam.
Isimu katika lugha ya Kiingereza ni linguistic.
Linguistics.
Tunajaribu kuelewa lugha, tunajaribu kuangazia masuala ya sauti, na hiyo ni fonetiki. Tunajaribu kuangazia fonolojia, pale ni sauti ambazo zinapewa maana maalum, vile vile mofonolojia na kadhalika. Kwa hivyo kuangazia neno mifanyiko, naamini neno ambalo ni bora zaidi tuseme tu ni mabadiliko mbalimbali ya sauti.
Mabadiliko katika matamshi na uandishi wa maneno.
Hapo sasa.
Aha.
Sasa kulingana na kile ambacho nilikuwa nimepanga kuangazia leo, nitaangazia mifanyiko miwili au mabadiliko mawili. Mfanyiko mmoja ama badiliko la kwanza katika lugha ya Kiswahili tunasema kuimarika kwa fonimu.
Aha.
Kuimarika. Sasa pale ambapo tunasema kuimarika ni pale ambapo sauti ambayo inatamkwa na hewa chache katika mkondo hewa. Mkondo hewa ni pale ambapo unapotamka kutoka kwenye mapafu, pua, mdomo, sehemu za kakagumu na kadhalika. Sasa pale ambapo sauti inabadilika kwa kutumia hewa chache katika matamshi na ikaja kutamkwa kwa hewa nyingi, tunasema imeimarika, kwamba imekuwa katika mchakato mzima wa kiisimu.
Imeimarika. Naam.
Na mfano faafu pale ni kwamba tunapoona neno kizala katika neno mwalimu, utapata kusikiza kwamba neno kama hilo ni sawa, lakini tukirejelea ngeli ya una ama katika ngeli zetu za siku hizi ni uzi, katika neno ulimi.
Ulimi.
Neno ulimi mzizi wake ni limi. Kwa hivyo tukiangazia mchakato huu wa kuangazia ngeli kwa misingi ya umbo la neno, basi wingi wa neno hulimi itakuwa ni na limi.
Na limi, sio ndimi.
Bado hatujafika kile kitengo, ni ndimi ndio.
Ah. Mhm.
Sasa katika kule kubadilika utashangaa limi la katika limi itapotea, alafu utasikia neno ndimi pale, tutasema imekuzwa, yani imeimarika.
Naam. Ndimi. Mhm. Mhm.
Mara nyingi vile vile kuna kinyume cha kuimarika, kwamba sauti mara nyingi imedhoofika. Si kwamba imedhoofika kiafya, lakini imedhoofika kwa misingi kwamba ilitamkwa na hewa chache, lakini kwa sasa inatamkwa na hewa, kunradhi, ilikuwa inatamkwa na hewa nyingi, lakini sasa inatamkwa na nini?
Hewa chache.
Hewa chache. Kwa hivyo tumesema imedhoofika kutoka kile kitengo chake cha utamkaji.
Aha. Mhm. Mhm.
Hebu ukiangazia neno kitenzi penda.
Penda.
Tunapounda nomino kutokana na kitenzi penda, tunapata nomino mupendi.
Mhm.
Lakini pale utashangaa ile sauti da itabadilika na kuwa za, inawa mpenzi.
Iwe mpenzi. Aha.
Kwa mfano,
Lakini maana ni sawa mpendi na mpenzi?
itategemea ni kitengo gani cha isimu ambacho unaangazia.
Mhm. Kwa hivyo inategemea na matumizi katika sentensi au katika muktadha.
Si kwamba ni muktadha, lakini unajua isimu ni swala ambalo linaangazia lugha.
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba mpendi si sahihi.
Naam.
Mpendi ni sahihi kwa yule ambaye ni mtaalamu wa lugha Kiswahili, na mpenzi ni sahihi kwa yule ambaye anajifunza lugha Kiswahili.
Ni sahihi. Mhm. Kwa hivyo hiki ni Kiswahili sanifu au ni lahaja la kutokea labda pwani?
Lahaja kama unavyojua Bi Kiremi ni kwamba lahaja ni matamshi mbalimbali ya lugha.
Mhm.
Na lahaja hatuwezi sema lahaja hii ni nzuri.
Mhm.
Inategemea masuala mazima ya mapisi na historia na athari za kisiasa ambazo zilikuwepo enzi hizo.
Mhm.
Lakini mpendi si mambo na lahaja, ni vile tu ni mtaalamu anajaribu kudadavua baadhi ya masuala yanayohusu lugha ya Kiswahili.
Naam.
Sasa pale tunasema ni kudhoofika.
Mhm.
Kuna swala la udondoshaji.
Mhm.
Tunadondosha baadhi ya sauti katika neno ili neno lile lipate uangavu na ukubalifu kwa yule mtumizi lugha.
Mhm.
Kwa mfano katika neno mwanafunzi, utaona ukiangazia umbo la neno, shina ni anafunzi, lakini utapata kujua kwamba tunasema mu anafunzi, lakini baadaye utashangaa mu, kunradhi, u katika mu itabadilika kuchukua nusu irabu wa.
Mhm.
Kwa hivyo tunasema mwanafunzi.
Wa mwanafunzi.
Kwa hivyo tumedondosha na ikachukua mchakato wa kuagiza neno wa.
Kwa hivyo pale tumedondosha u. Ah, naam.
Sasa pale ni udondoshaji.
Mhm. Mhm.
Jambo jingine vile vile ni kwamba kuna kitu kinachoitwa mvutano wa irabu.
Mhm.
Irabu inaweza vutana katika neno, inavutana ili ichukue mfumo fulani ambao kidogo unakubalika katika lugha Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Kwa mfano katika neno jino, katika neno jino, umoja wa neno jino ni jino kama tunavyojua.
Naam.
Lakini tukijaribu kuangazia umbo neno utapata kujua kwamba jino katika wingi ni meno.
Mhm.
Lakini katika hali halisi shina ni ino, katika wingi itakuwa maino. Lakini a ni Sasa a ni irabu inayotamkwa katika sehemu ya juu, lakini i ambayo ni irabu inatamkwa katika sehemu ya chini, kunradhi.
Ah, mwalimu jamani. Mhm. Mhm.
Sasa inamaanisha kwamba tutatafuta irabu ambayo ni ya katikati.
Lakini mimi nina swali, Mwalimu Laziz Omar.
Naam.
Umesema shina la neno jino ni ino na wingi wake ni maino, lakini tunavyojua sisi wa Kenya halisi ni kwamba wingi wa jino ni meno.
Naam. Ni maino. Ni meno.
Haya maino yanatumika na akina nani?
Hayatumiki, ni vile unajaribu kuangazia lugha. Wajua lugha ni tofauti na namna tunatumia.
Mhm. Naam. Mhm.
Nikirejelea wasilisho langu la wiki jana, nilikuwa naangazia swala la msamiati wa ofisini, nikakwambia tunapotumia lugha kwa misingi ya muktadha, basi ni tofauti na uchunguzi wa lugha.
Mhm.
Tunachunguza lugha kwa kutumia vigezo vya kiisimu, na isimu ni kama sayansi. Unapokwenda hospitalini, unasikia daktari anakuambia Unaumwa na swala fulani, ugonjwa hivyo, akitumia maneno ya kihospitali.
Mhm. Sehemu fulani. Majina ya naam.
Ni kama vile ambavyo unajaribu kuelewa lugha. Kwa nini ni meno? Sasa mtaalamu wa lugha atakueleza shina ni ino, ikaja kuwa ni maino, na ni kwa nini basi hatutumii maino? Akasema kulingana na yale mabadiliko, basi mivutano ya irabu, irabu moja ya juu imefuta chini na tukapata irabu ya katikati ambayo ni e, ndio neno faafu ni meno.
Aha. Ah. Naam. Mwalimu, labda tu tukisogelea kidogo maswala ya ambayo tunazungumzia hii leo ya mifanyiko ya etimolojia, tuangazie lugha tu kama vile ambavyo tunasema sisi wananchi. Kuna roho na moyo, sijui kama kuna tofauti.
Naam. Wajua Bi Kiremi, ni kwamba unapoelewa neno hasa maana yake, na nasema hivi wataalamu wote wa lugha ya Kiswahili waelewe kwamba neno mara nyingi lina maana mbili, lakini maana ya lile neno linategemea ni nini unamaanisha.
Naam.
Tukirejelea neno roho, wacha nikueleze, tukiangazia swala la mapisi na historia kule Ugiriki, neno roho imetumika zaidi ya mara 8,000 kuangazia maana tofauti.
Naam.
Lakini sisi kama wataalamu wa lugha ya Kiswahili tunatoa tu kauli ambayo ni jumuishi, kauli ambayo inamaanisha roho kwa maswala yetu. Sasa roho kimtazamo ni kwamba ni kitu fulani ambacho hakifi kwa mtu. Kwa mfano roho yako inamaanisha mambo mengi, lakini ukiangazia maswala ya historia na mapisi utapata kujua kwamba roho katika nchi ya Ugiriki pamoja na Biblia vile vile limechukua neno hilo kumaanisha maneno maana zaidi ya 800.
Naam. Niliweza kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa. Wacha tusikie walikuwa na tofauti zipi kati ya roho na moyo, alafu tukirejea utaweza kutuambia iwapo majibu yao yalikuwa sahihi.
Sawa, hamna tatizo.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Sasa kuna roho na kuna moyo. Ukisikia majina hayo mawili, unadhani kuna tofauti ama yote ni mamoja?
Mimi ndaweza sema yote ni mmoja, sababu sasa vile mtu atatumia moyo ama roho.
Mfano.
Kusema sasa, nikikusema sasa roho yangu inakupenda, hiyo sitasema moyo yangu inakupenda.
Okay, kwa hivyo hiyo ndio tofauti unaona. Sawa sawa. Alafu mimi nikizaa saa hii ama nikipata mtoto, hicho kiumbe nitakiita mtoto. Kwa hivyo mtoto wangu akijifungua naye tutamuita nani kwa Kiswahili?
Mtoto yako akijifungua, si mjukuu, si mjukuu.
Akijifungua yeye. Mjukuu. Aya, na mjukuu, na inaendelea hivyo mpaka, kwa sababu kwa kimombo tunasema kuna child, si ndio? Kuna grandchild.
Mjukuu, tuko na mjukuu, tuko na kitukuu, tuko na kirembwe na kirembekweza.
Aha. Na kilembekeza. Asante sana kwa muda wako. Unaitwa nani?
Douglas.
Asante. Habari ya leo?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evans Mutange.
Asante sana Evans kwa muda wako. Leo tunajifunza Kiswahili. Kwa hivyo ukisikia neno roho na moyo, unadhani kuna tofauti ama yote ni mamoja?
Iko ni moja tu lakini tofauti kidogo tu.
Aha, tofauti iko wapi?
Moyo ni ile umetoka na
Imetoka. Imetoka ikaenda wapi?
ni kama umekufa. Sinasemanga Mungu aweke roho yake mahali peponi.
Mahali pema. Aha.
Na yenye iko hai ndio moyo.
Ndio moyo. Naam, asante. Alafu mfano mimi hapa nikijifungua sasa hivi, kiumbe ambacho nimejifungua nitakiita nini?
Kama ni mdogo sana nataitwa mwana mwezi, mwana mwezi.
Eh?
Yaani mtoto mdogo anaitwa mwana mwezi.
Mwanamwezi, eh? Na kwa hivyo sasa huyo ni child kwa lugha ya Kimombo.
Kitu kama
Grandchild tutamuitaje kwa Kiswahili?
ni mjukuu.
Aha, na great grandchild
Kijukuu. Sorry, I have forgotten kidogo.
kitukuu.
Na kijukuu.
Ehe, baada ya kitukuu tuna Naam, mtazamaji, ndio maoni ya wananchi pale nje kuhusiana na swala zima la tofauti kati ya roho na moyo, na vile vile tuliweza nyingine ya kifamilia, tuone iwapo wanajua jinsi ambavyo tunawaita watu katika familia zetu. Mwalimu, sijui umesikia maoni yao?
Naam. Wajua kile ambacho kimesemwa Bi Kiremi ni kwamba Kutofautisha dhana mbili, roho na moyo, ni swala ambalo ni changamano, swala ambalo ni zito, ndiposa unaona wanashindwa kutofautisha.
Naam.
Sasa itategemea unarejea nini, lakini ieleweke kwamba moyo ni sehemu ya mwili ambayo inapiga damu katika mwili mzima, ieleweke hivyo.
Mwili. Naam.
Na roho ieleweke kwamba ni kile kitu ambacho hakifi kwa mtu, lakini itategemea ni nini tunaangazia.
Naam.
Kwa hivyo roho na moyo ni swala ambalo ni changamano, linahitaji utafiti.
Naam.
Tukiangazia swala la familia, nimeona kuna bwana fulani alikuwa anaangazia masuala ya mjukuu, kitukuu, kilembwekeza, kinying'ina.
Mwingine akasema mbalamwezi.
Inamaanisha kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ni ngumu. Si ngumu kwa misingi kwamba tunakichukia, tukipende, tukitafitie.
Naam.
Unapojifungua ukapata mtoto, huyo ni mwana.
Huyo ni mwana.
Huyo ni mwana. Na baada ya huyo mwana kupata mtoto, basi huyo mtoto wake atakuwa ni mjukuu. Sasa mtoto wa mjukuu basi tutamwita nani? Tutamwita kitukuu. Kitukuu pia atakapopata mtoto basi tutamwita kinying'ina.
Kining'ina.
Kinying'ina.
Kinying'ina.
Naam.
Aha.
Na kinying'ina pia atakapopata mtoto wa kwake sasa ataitwa kilembwe. Na kilembwe pia ataitwa kilembwekeza kama alivyosema yule bwana mkubwa.
Naam. Yule bwana. Ehe.
Naam.
Kwa hivyo kilembekeza ndilo neno la mwisho kabisa katika
Katika orodha ile ama katika hapo sasa, manake zaidi ya hapo familia haitakuwepo.
ya familia. Naam. Naam. Na labda tu tukirejelea, tukimalizia malizia tu, manake mwelekezi wangu tayari ananieleza kwamba muda umetupa kisogo. Tuangazie kidogo tu mifanyiko ya kifonolojia, manake nilikukatiza tu kidogo, haukuwa umemaliza yale ambayo ulikuwa umetuandalia hii leo.
Naam, nilikuwa nimesema Bikiremi kwamba mifanyiko ni swala ambalo linahitaji utafiti kama ilivyo nyanja mbalimbali za lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo kile ambacho nilikuwa nimebakisha kidogo ilikuwa ni swala la mivutano ya irabu, japo nilieleza lakini kidogo sikutamatisha.
Naam.
Nikasema mivutano ni nini, navuta nini na kwa nini na anavutwa kuelekea wapi?
Naam.
Sasa tunaposema mivutano ya irabu tukumbuke kwamba kuna tofauti nani, sauti mbili katika lugha ya Kiswahili ambayo ni irabu na nini na konsonanti. Sasa irabu katika neno inaweza jifuta, na nikatumia mfano sahihi katika neno jino. Nikasema neno jino shina lake ni ino. Sasa katika lile shina la neno jino likawa ino, basi tutakapotia wingi wa neno hilo litakuja kuwa ni maino. Lakini a ni irabu inayotamkwa katika sehemu ya juu, lakini i inatamkwa chini.
Katika sehemu ya chini.
Sasa kila moja itafuta mwingine mpaka tukapata irabu ya katikati ambayo inaitwa e, ambayo itabadilisha maino ikawa meno.
Ikawa meno. Naam.
Ndio tukasema mvutano ya irabu.
Naam, natumai ya kwamba mtazamaji umeweza kujifunza mawili matatu kutokana na sehemu yetu au kitengo chetu cha kila Alhamisi cha Tasnia ya Kiswahili. Asante sana mwalimu kwa muda wako.
Shukrani.
Na kama ninavyopenda kusema ni kwamba unaitika wito tunapokuita. Kwa hivyo wewe ni mwenye utu.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Mtazamaji, kufikia hapo basi utaniruhusu niweze kutamatisha taarifa hizi za upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Nimekuwa wako Andrine Kilemi na anayenisaidia katika lugha ya ishara si mwingine bali ni Josephine Ouko.